Mwanamichezo, uhali gani? Ninayo furaha sana kukukaribisha tena kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Mwanamichezo wako hodari Nixon Bon Super Diego, niko hapa kukuhabarisha hususan juu ya yale ambayo yanazidi kutimua vumbi ndani ya medani za soka kimataifa na kitaifa. Yes, shukran sana kwa wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe ukurasa wetu. Alikadhalika wewe ambaye bado hujafanya hivyo, hujachelewa, wakati ni sasa. Hapa ndiyo mahala pekee ambapo unaweza kupata taarifa kemkem zinazohusu michezo na burudani. Na kwa wakati huu tukiangazia sakata la mchezaji wa Kizanzibari wa Kitanzania Feisal Salum Fei Toto ambaye kwa hivi sasa wananchi wakimtambua kwamba bado ni mchezaji wao, lakini yeye ameshakwisha kuaga na dalili na dili tofauti tofauti zikiwa zinamuhusisha kutimkia ndani ya timu ya Azam FC, matajiri hawa kutokea kule Chamazi. Yes, Fei Toto bado ameendelea kuweka ukimya ndani ya sakata lake ile ambalo linaendelea hivi sasa, na ikumbukwe tu kwamba wazee wa Yanga waliweza kuweka kikao hapo jana na kuweza kuzungumza na kutoa matamko yao, msimamo wao kufuatia sakata hili la Fei Toto, wakiomba mchezaji arejee kambini na kuendelea na majukumu yake ya kuitumikia timu ya wananchi. Kumbuka tu kwamba Young Africans hivi sasa ipo ndani ya mkoa wa Morogoro ambako watakuwa na mchezo wao dhidi ya Mtibwa ndani ya uwanja wa Manungu. Tusubiri na kuona matokeo yatakuwaje ikiwa Young Africans inaenda tena kwenye mchezo mwingine pasipokuwa na huduma ya Feisal Salum Fei Toto. Mchezo wa kwanza ulicheza dhidi ya Azam FC na Young Africans wanakwambia no Feisal no problem, wakaifunga Azam FC ikiwa ni dabi Mzizima dabi magoli 3-2. Shukrani za dhati kwa mabao safi ya Stephane Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele kabla ya Farid Musa Maliki kwenda kuwanyamazisha kabisa walamba ice cream wao wa jiji la Dar es Salaam. Magoli mawili ya Azam yakiwekwa uzuri kabisa na Abdul Selman Sopu, nyota huyo anaendelea kuitesa kwelikweli Young Africans kila anapokutana nayo. Ndani ya mechi zake tatu basi amewatungua magoli 5 na kutoa asisti moja. Yes, leo hii tukiangazia sakata la Feisal. Feisal bwana amerejea kwao Zanzibar ambako alikuwa yuko huko kwa muda hivi sasa, na wananchi wakiomba arejee kambini. Na Feisal ni kujuza tu kwamba ameonekana akifanya mazoezi na huwa anafanya mazoezi na timu yake ya zamani ya JKU ndani ya Zanzibar. Ni kujuza tu kwamba kiungo wa Yanga Feisal Salum Abdalla Fei Toto asubuhi ya leo Alhamisi ya Disemba 29 mwaka 2022 ameichezea timu yake ya zamani ya JKU kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege kwenye uwanja wa Mao Zedong ambapo JKU alifanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-2. Katika mchezo huo Fei alicheza dakika 45 tu za kipindi cha pili, ambapo wakati anaingia Fei JKU walikuwa tayari wako nyuma kwa mabao 2-0, lakini baada ya kuingia Fei Toto JKU akafanikiwa kusawazisha mabao hayo na kuongeza mengine mawili, huku Fei akifunga moja kati ya mabao hayo manne na akiwa na msaada mkubwa kwa kupatikana mabao hayo. Yes, Fei Toto ameonekana akiwa na jezi ya JKU kwenye mchezo wa kirafiki ambao umefanyika huko kwenye uwanja wa Mao Zedong ndani ya Zanzibar, na Fei Toto ameendelea kujiweka sawa huku zilipofanyika jitihada kwa Fei Toto kuweza kuzungumza chochote, alichokiongea yeye ni kwamba anaomba asiongee chochote, anaomba sana ikifika siku ya kuongea basi ataongea, lakini kwa sasa ameomba sana asiongee chochote. Yes, Fei Toto wananchi wana hamu naye sana kuweza kufahamu ni lipi hasa ambalo linamsibu na msimamo wake ni upi. Je, itabaki ni vile vile salamu za kwaheri kwa maana tamko lake la kuwaaga, ama atarejea kambini? Ni kusubiri na kuona, huku michuano ya Mapinduzi ikiwa inataraji kutimua vumbi. Je, ni Yanga ndio atakaomfuata Fei Toto huko huko Zanzibari au Feisal atakuja kujiunga na kambi kabla michuano ya Mapinduzi? Ni kusubiri na kuona. Mimi ni Super Diego Nixon Bon, hii ni Ayoma TV. Karibu sana, hapa ndiko nyumbani kwa habari kemkem za kimichezo. Shukrani sana.